Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana aina ya uimamu. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana aina mbalimbali mpaka tukafika katika kipengele ya kwamba anaruhusiwa imamu kuwa anasali sala ya faradhi halafu anawasalisha nyuma au anamsalisha nyuma mtu ambaye anasali sala ya sunna. Ndugu zangu katika imani, tukasema ya kwamba uimamu namna hii unaruhusiwa na sala inakuwa ni sahihi, ndugu zangu katika imani, kama alivyofanya au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia yule sahaba ambaye alikuwa anasali peke yake. Mtume akasema, je, nani ambaye atakayetoa sadaka kwa yule ili asali pamoja naye? Mmoja kati ya maswahaba akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitaenda kujitolea sadaka. Kwa hiyo akaenda akasali naye. Kwa yule jamaa anasali sala ya faradhi, lakini anamsalisha mtu ambaye anasali sala ya sunna. Huyu sala ya sunna, kwa maana huyu alishasali ile sala ya faradhi, mara ya pili anaisali hii, mara ya pili kwake inakuwa ni sunna. Akasema kwamba hili swala ni jambo ambalo ni sahihi, linaruhusiwa, na ni hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile Imamu Ahmadi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalili fi takhrij hadithi Manari Sabil. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika aina za uimamu ni kwamba imam, yani anaruhusiwa mtu kuwa imam, yeye anasali sunna halafu anawasalisha watu ambao wanasali faradhi. Yeye kwake ile sala ni sunna, lakini hao ambao wako nyuma yake wenyewe ni faradhi. Yani inakuwa ni kinyume na hii aina ambayo tumemaliza kuitaja. Hili swala linaruhusiwa, imamu yeye anasali sunna, lakini waliopo nyuma yake wanasali faradhi. Hili jambo linaruhusiwa, halina matatizo ndugu zangu katika imani. Kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu alivyokuwa akifanya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhum, anasema ya kwamba Jabir kwamba alikuwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anasali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasali sala ya Isha, halafu Muadhi anaondoka anaenda kwenye msikiti wa kijiji anachokaa, halafu tena anawasalisha watu sala ya Isha. Muadhi amesali sala ya Isha jamaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa anarejea katika kijiji chake, anawasalisha watu mara ya pili sala ya Isha. Hii sala ya Isha mara ya pili kwa Muadhi kwake inakuwa ni sunna, kwake inakuwa ni sunna, alafu hao ambao wako nyuma yake kwao inakuwa ni faradhi. Hili ni swala ambalo linaruhusiwa ndugu zangu katika imani, na ni swala ambalo limefanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume akaliridhia na akalijua na wala hakulikemea. Na ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile kaipokea Imamu Muslim. Ndugu zangu katika imani, Vile vile hata Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo kama hili aliwahi kulifanya. Jambo kama hili aliwahi kulifanya. Yeye ameisha sali, halafu anawasalisha watu sala nyingine. Ile sala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sunna, halafu ambao wako nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao inakuwa ni faradhi. Katika salatul khawf, katika sala za vita. Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kuzieleza huko mbele namna ya sala ya vita, namna ya kuisali hiyo sala ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali na baadhi ya kundi, akatoa salamu, sala ikamalizika, wakaja watu wengine, kundi lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisalisha tena mara ya pili. Kwa hiyo ni swala ambalo linaruhusiwa na linafaa, ndugu zangu katika imani. Na imam anaruhusiwa kuwa yeye anasali sunna, halafu anawasalisha watu ambao wanasali faradhi. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, aina za imam, wanasema wanachuoni ya kwamba imamatu man yusalli al-asr au ghairiha biman yusalli dhuhra au ghairiha jaiz ala qawli sahih, kwamba mtu ambaye anasali sala ya alasiri halafu anamsalisha mtu ambaye anasali sala ya dhuhuri nyuma yake, hii inajuzu. Kwa hiyo mtu ambaye anasali nyuma ya mtu lakini nia yake sio ile sala, ni sala nyingine ambayo hajaisali, ni kwamba inaruhusiwa hili jambo, ndugu zangu katika imani. Vile vile wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba mtu ambaye anasali sala ya hapa itakuwa ni tofauti na sala ya Ijumaa. Itakuwa ni tofauti na sala ya Ijumaa vipi? Ni kwamba kama tulivyotangulia kusema katika yale masala ya sala, mtu ambaye ameenda msikitini amemkuta imam yuko anasali sala ya Aljumaa. Sasa yeye akamkuta imam ameshamaliza rakaa ya kwanza na yupo katika tahiyatu. Kamaliza rakaa ya kwanza na yupo ndani ya tahiyatu. Sasa wewe umefika pale, umekaa kwenye tahiyatu. Sasa wakati umekaa kwenye tahiyatu, imam yeye amenuia aljumaa, lakini wewe ukimkuta imamu yupo kwenye tahiyatu usinuie aljumaa, nitakiwa unuie adhuhuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utakuwa hukuwahi sala. Sala ya jamaa kwako itakuwa imekupita. Kwa hiyo itakiwa ni jambo la kuzingatia. Na hili swala wengi huwa tunalikosea ndugu zangu katika imani. Mtu ameenda msikitini, amemkuta imamu yupo kwenye tahiyatu, au imamu ndo ameinuka sami Allahu liman hamida kutoka rakaa ya pili, na yeye akajiunga naye, halafu akaenda naye chini, imamu akitoa salamu, yeye anasimama anasali rakaa mbili. Hapana, haitakiwi usali rakaa mbili, inatakiwa usali rakaa nne. Unasali rakaa nne kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kuwahi sala ya Ijumaa, wewe utakuwa inatakiwa usali adhuhuri kwako. Ndugu zangu katika imani, hii ni aina ya uimamu ndani ya sala. Kuna aina nyingine ya uimamu, imamatul fasiqu alladhi tasihu salatahu li nafsihi sahihatun ala alqawli sahihi min qawlai ahli alilmi. Imamu ambaye ni fasik, imamu ambaye ni muovu, lakini yeye mwenyewe sala yake ikiwa ni sahihi, basi anaruhusiwa kuwasalisha watu wengine na ile sala inakuwa ni sahihi, hamna matatizo. Imam Mwenyewe ni fasik, ni muovu. Sasa kuwasalisha watu nyuma yake, hawa watu ni wema, hii sala ni sahihi na huyu muovu anaruhusiwa kuwasalisha watu. Ndugu zangu katika imani, katika kauli ambayo ni sahihi katika kauli za wanachuoni. Kwa maana tukisema kwamba ni kauli ambayo ni sahihi, ni kwamba kuna kauli ya baadhi ya wengine wanasema hapana, imamu akiwa ni fajir, akiwa ni muovu, ni kwamba haruhusiwi kuwasalisha watu. Ni kwamba hapana, huyu imamu kauli ambayo ni sahihi, akiwa ni muovu, ikiwa sala kwake ni sahihi, inaswihi, basi akiwasalisha watu wengine, basi na hao watu sala kwao inakuwa ni sahihi. Vile vile ndugu zangu katika imani, maimamu wanapokuwa ni waovu, ni kwamba miongoni mwa sifa zao wanachelewesha sala. Muda wa sala umefika, yeye ule muda hauswali, anasali katika muda mwingine, anasali katika muda mwingine. Yaani ule muda wa sala umeshapita kabisa, ndio anakuja anasali. Huu ni uovu. Sasa ikiwa atasali katika ule muda na ile sala kwake itakuwa ni sahihi, basi akiwasalisha watu vile vile na sala kwao itakuwa ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi ya Abi Dharr radhiallahu anhu ya kwamba qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaifa anta idha kanat alayka umaraun yuakhiruna as-salata an waqtiha au yumituna as-salata an waqtiha. Qala qultu fama ta'muruni? Qala salli as-salata liwaqtiha fa idha adraktaha ma'ahum fasalli fa innaha laka nafila wala taqul inni qad sallaytu fala usalli. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Abu Dharr anasema siku moja aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, utafanya nini kipindi ambacho mkitawaliwa na viongozi ambao ni waovu, viongozi ambao yuakhiruna salata, wenyewe wanaakhirisha sala, wanachelewesha sala kwa wakati wake. Huyo muda ukifika, nyinyi mtafanya nini? Au wewe Abu Dharr utafanya nini? Abu Dharr anamwambia Mtume, ya Rasulullah, unaniamrisha nini? Hiyo hali ikinifikia, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa umri mrefu nikafikia katika hali ambao viongozi wanaakhirisha sala, sala wanaipitisha katika muda wake. Ndio tusali kwenye huu muda, sasa viongozi wanazidisha ule muda. Abu Dharr anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unanihusia nini? Unaniamrisha kitu gani hiyo hali nikikutana nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr ya kwamba sikiliza, hiyo hali ikikufika, basi wewe sali kila sala kwa wakati wake. Muda wa sala ukifika, wewe sali ile sala kwa wakati wake. Halafu hao wa viongozi ule muda wao ambao wameupanga wa kuchelewesha sala ukifika, usali tena pamoja nao, kwa sababu ile sala kwako itakuwa ni sunna. Ile sala kwako itakuwa ni sunna, kwako itakuwa ni sunna. Sali nao, na wala usiseme mimi nimesha sali. Hapana, wewe sali pamoja nao. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Abu Dharr, japokuwa wale viongozi ni viongozi ambao ni waovu, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yusalluna lakum fa in aswabu falakum wa lahum wa in akhtau falakum wa alaihim. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah, kuhusiana na viongozi ambao wanaakhirisha sala, wanafanya uovu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao viongozi wakikusalisheni, Hiyo sala ikiwa ni sahihi, basi itakuwa watapata thawabu hao viongozi, na nyinyi ambao mko nyuma yao mtapata malipo. Lakini wakikosea kwenye sala yao, wanavuruga vuruga, wanatia mambo ambayo hayamo ndani ya sala, basi ile sala itakuwa ni juu lao na wala haitakuwa kwenu, kwa maana wenyewe wanapata madhambi, nyinyi sala kwenu itakuwa ni sahihi. Vile vile ndugu zangu katika imani, vile vile maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wanasali sala za jamaa, wanasali sala za Ijumaa, na vile vile wanasali sala zaidi nyuma ya viongozi ambao ni waovu. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa anasali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Vile vile na Abdullah ibn Umar kana min ashaddi nnasi tahariya litibai sunnati nabii sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo pamoja na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, yeye anahesabika au anaitwa ni sahibu sunna, yani yeye ni mfuataji wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anasali nyuma ya Hajjaji bin Yusufu. Na Hajjaji bin Yusufu anafahamika mambo yake, uovu wake, ubaya ambao alikuwa akiufanya. Ndugu zangu katika imani, yeye anaitwa ni Safak, yeye ni mwagaji damu. Yani yeye kuua kwake ni jambo la kawaida, sio tu anaua tu kawaida, hapana. Ua yake alikuwa anachinja, yani anamkata mtu kichwa, alafu kichwa kile anakiweka kwenye alkaba na kining'iniza. Miongoni mwa sifa za Hajjaji bin Yusuf Thaqafi, alikuwa ni muuaji vibaya. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anamkatakata mtu vipande vipande. Lakini pamoja na uovu ambao alikuwa nao Hajjaji bin Yusuf Thaqafi, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma alikuwa anasali nyuma yake. Vile vile Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa anasali nyuma ya Hajjaji bin Yusuf, mpaka watu matabi'i wanamfuata Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, wanamshtakia, wanamletea malalamiko, maudhi, mateso ambayo wanayapata kutoka kwa Hajjaji. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anawaambia wale watu ya kwamba fanyeni subra, fanyeni subra. Nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba kila siku inayokuja basi ile ya jana inakuwa ni bora kuliko hii ya leo. Ile shari ya jana inakuwa ni bora kuliko shari ambayo itakayokuja leo, na ya leo itakuwa ni bora kuliko shari itakayokuja kesho. Kwa hiyo akawahusia wafanye subra. Ni kweli ndugu zangu katika imani, ukisoma habari za Hajjaji bin Yusuf zinatisha. Anatisha ndugu zangu katika imani, uovu ambao alikuwa akiufanya. Kawaua matabi'i, kaua wanachuoni, kaua wajukuu wa maswahaba. Allahu akbar. Alafu alikuwa ni jeuri, alikuwa anajidai, alikuwa anajivuna, moyo wake ulikuwa ni mzito, ulikuwa ni mgumu. Sifa zote za ubabe alikuwa nazo. Siku moja wameandika kwenye vitabu, alikuwa anapita sehemu, kumbe ile sehemu kuna shimo, akadumkia mle ndani. Alipodumkia sasa anataka msaada, anapiga kelele, niokoeni, niokoeni, ni mimi fulani. Akapita bwana mmoja akasikia hii sauti ya Hajjaji, akafanya muhawala, akamtoa. Baada ya kumtoa mle ndani, Hajaji akamuuliza, kwa sababu gani umenitoa humu ndani? Akasema, nilisikia unapiga kelele kwamba uokolewe, na kama ningekuacha basi ungefia humu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema ya kwamba mtu ambaye atakayekufa kwa ajili ya kuzama amekufa aliyekuwa ni shahidi. Kwani hichi kisima kina maji, na wewe matendo unayofanya haustahiki kuwa shahidi wewe. Hajaji aliposikia hivyo akamchukua yule jamaa akamtupa mle ndani, akasema sasa wewe kufa shahidi. Allahu akbar. Hajaji siku moja amewafunga watu, ameweka jela, watu wanapiga kelele, wanamwambia Hajaji tusamee, tusamee. Hajaji sasa anasema maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wa motoni. Watu wa motoni wa Jahannama wanapiga kelele kutokana na adhabu, kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu, Mwenyezi Mungu aondolee adhabu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mu'minun ya kwamba ikhsa'u fiha wala tukallimun, komeni, fungeni vinywa, kaeni humo ndani ya adhabu, na wala msinizungumzishi wala msiongei na mimi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia watu wa motoni siku ya Kiyama. Sasa hao watu ambao Hajaji alioweka jela, watu wanapiga kelele, Hajaji tusamee, Hajaji hatutorudi. Hajaji anawaambia kwamba ikhsa'u fiha wala tukallimun. Yani alikuwa anajipa sifa za ajabu ajabu, ndugu zangu katika imani. Pamoja na hivyo, Anas ibn Malik radhiallahu anhu alikuwa anasali nyuma yake vile vile, ndugu zangu katika imani. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anasali nyuma ya Al-Walid ibn Abi Mughit, Ibn Abi Mu'ayt. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anasali nyuma yake. Na huyu Walidi alikuwa anakunywa pombe kama ilivyopokelewa baadhi ya hadithi. Alikuwa ni mlevi wa pombe, anakunywa pombe. Imepokelewa siku moja katika sala ya alfajiri akawasalisha rakaa mbili. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili akawaambia, anageuka, mnataka niwazidishie nyingine? Unajua ile mambo ya ulevi ulevi yale, niwazidishie nyingine. Kwa hiyo watu wakatoa ushahidi ya kwamba amekunywa pombe. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu akampiga hadi, akamfanyia hadi, akampiga bakora 40. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ndani ya sheria ya dini yetu ya Kiislamu, mtu anapokuwa ni muovu halafu akiwa ni kiongozi halafu akisalisha, basi watu wanaruhusiwa kuswali nyuma yake, ndugu zangu katika imani. Vile vile, lakini nitakiwa watu waambiwe. Kiongozi anapokuwa ni muovu aambiwe kutokana na yale maovu yake, lakini angalia njia ambayo ni munasibu ya kumwambia, kwa sababu viongozi wengine, Allahu akbar, hadahumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze. Unapomwambia mambo ambayo wanafanya, basi yeye anachukia na kuua, anakuua. Ndio nasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ukiona ya kwamba kiongozi anafanya maovu, ukimwambia itakuwa ni sababu ya kufikiwa na madhara, basi acha, acha, usimwambie yale mambo. Kama unaona njia ya kumwambia kwako kuna madhara makubwa yatatokea, basi jiepushe. Akhafu dhararaini inakuwa ni bora, ndugu zangu katika imani, kuliko kufanya madhara makubwa. Kwa hiyo Hajaji alikuwa hivyo, na maswahaba radhiallahu anhum walikuwa nasali nyuma yake. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusali nyuma ya imamu ambaye ni fajir, imamu ambaye ni muovu, lakini kwa sharti huyu imamu sala ya jamaa kwake Yaani yeye mwenyewe akisali ile sala inakuwa ni sahihi, ndio mtu anaruhusiwa kusali nyuma yake. Lakini ikiwa eti kiongozi ni mshirikina alafu anapita mbele anawasalisha watu, ye mwenyewe kwanza mshirikina sala yake haikubaliwi, na wale ambao watakaosali nyuma yake vile vile sala itakuwa haikubaliwi. Kwa hiyo anasema wanachuoni, sala ya imam ambaye ni fajir, ni muovu ambayo inakubaliwa, ni ile sala ya kiongozi ambaye kiongozi mwenyewe sala yake inakubaliwa, na vile vile hao watu na wenyewe sala yao itakuwa inakubaliwa. Lakini huyu kiongozi ikiwa sala yeye mwenyewe haikubaliwi kwake, basi na hawa watu haitakiwi wamfuate huyu kiongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe sala kwake haikubaliwi. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kuzingatia sana. Hizi ni aina za uimamu na uongozi ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Tutaendelea kukumbushana aina nyingine za uimamu ili mtu ajue ni imamu gani ambaye anafaa kusalisha, ni imamu gani ambaye ninafaa kusali nyuma yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufanye ibada mpaka mwisho wa uhai wetu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe husna al-khatima. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.